Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa ya aina mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe pia na kufatiza kubonyeza hicho kitufe cha kengele ili kuwezesha kupata notification itakayokujuza juu ya swala zima la pindi tutakapokuwa tukitupia darasa zetu ukapata taarifa. Vile vile usisahau kulike pamoja na kushare video zetu ili lengo tuweze kupata jamii kubwa nayo itakayoweza kutufuatilia katika madarasa ya aina mbalimbali ambayo tunayaweka katika chaneli hii ya Dimmo TV. Leo nimekuja na darasa ambalo nitakalokuwa nikifunza namna gani ambavyo unavyoweza kufungua riski kwa kutumia dua hii. Kwa wewe ambaye unaona mambo yako hayaendi vizuri, shughuli zako zimekwama, mipango yako imesimama, bimaana kipato chako cha riski kimekuwa katika hali ambayo ni ugumu katika upatikanaji wake, basi tumia dua hii ili uweze kurahisisha uwepesi juu ya swala zima la wewe kupata mafanikio. Hii dua ni mujarabu sana. Hii dua naweza nikasema ni kiboko katika swala zima la kuweza kukuwezesha wewe kwa kukurahisishia juu ya swala zima la riski. Mimi nimeshaifanyia kazi na ikanipa uwepesi na ikanipa majibu mengi zaidi. Sijaitumia so chini ya mara kadhaa, naitumia sana sana tu. Kwa hiyo na mimi nikaona nikusogezee na wewe ili upate kuweza kuitumia ili uweze kupata mafanikio juu ya wepesi wa riski. Hii ni dua ambayo ni nzuri sana pindi ambapo utakapoona kuna ugumu wa mambo mengi sana yamekukwamisha, basi ukaitumia hii njia ikakurahisishia. Ni njia ya kurahisisha pale ambapo palipokuwa pana uzito na ukapata wepesi. Ingawa kwamba dua hii kwa wewe ambaye unaitaka kuifanya, kuna taratibu ambazo unapaswa kwanza uziandae ili kuweza kuifanya hii dua yako. Cha kwanza, hii dua kwanza lazima uwe msafi, lazima uwe tahiru, maana uwe msafi. Na nikizungumzia usafi basi nazungumzia usafi wa mwili na usafi wa akili. Usije kuwa labda una kilevi kichwani, maona ukaja ukaitumia hii dua, utakuwa umekosea. Bi maana uwe msafi wa mwili, uwe tohara, usiwe na nifasi, usiwe na janaba, wala usiwe na dharura zozote zinazochafua mwili. Uwe msafi. Hilo jambo la kwanza. Na usafi pia wa akili, akili yako iwe safi, isiwe na kilevi cha namna yoyote ile. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, upate sehemu ambapo kuna utulivu, bimaana kwamba upate sehemu palipo na utulivu. Kama ni ndani ya nyumba yako, basi pawe na utulivu, pasisikike magomagoma, pasisikike miziki, pasisikike kelele ambazo zilizozidia. Kama unaweza hata kwenda kuifanyia porini, ifanyie. Hilo ni jambo la pili au ni sharti la pili katika swala la kuiandaa hii dua yako. Sharti la tatu, lazima uhakikishe pale ambapo wewe unapofanyia ibada pawe pasafi. Pale ambapo unapofanyia hii dua, hapo unatarajia kufanyia hii shughuli yako, basi pawe pasafi, pasiwe pana uchafu wa namna yoyote ile. Bimaana pasiwe pana mkojo, pasiwe pana najisi ya namna yoyote ile, labda pamemwagikiwa pombe, palikaliwa labda na mbwa au palikaliwa na nguruwe. Hapana, inabidi pawe pana mazingira ambayo ni masafi kwa wewe katika kufanya hii ibada yako. Hichi ni kipengele katika maandalizi ya wewe kupandaa pale ambapo unatakiwa kuifanya hii dua yako. Kipengele kingine ambacho ni cha nne katika swala la maandalizi ya hii dua yako, kipengele ambacho pia ni cha nne katika hii dua yako, lazima sasa utawadhe, maana upate udhu, uwe msafi sasa kwa ajili ya maandalizi ya kuweza kuifanya hii ibada yako. Tumeelewana?
Baada ya hapo sasa, taratibu yake utakazofanya katika hii dua ikurahisishie wewe kufanya jambo hili la wewe kuweza kufungua milango ya riziki kwa kutumia hii njia. Na njia yenyewe ni kutumia Ayatul Kursi. Ni aya katika miongoni mwa aya ambayo ina miujiza mikubwa sana. Vitabu vingi vimeshaielezea hii aya, vile vile kwamba hii aya ina miujiza mikubwa sana. Ina miujiza mikubwa sana. Masharifu wengi washaitumia, wacha Mungu, mawalii wameshaitumia hii aya, imetoa majibu yaliyokuwa mazuri sana. Taratibu zake sasa za kuiandaa hii dua ili wewe uweze kupata mafanikio katika mambo yako, taratibu ziko hivyo katika hii ibadati. Jambo la kwanza, pindi ambapo utakapokuwa tayari umeshakaa katika ile sehemu uliyopangia kwa ajili ya wewe kuweza kuifanza hii dua, jambo la kwanza sasa utakachokifanya, utaswali swalatul haja rak'ataini. Ni maana utaswali rakaa mbili za sunnatul haja. Baada ya kuswali rakaa mbili za sunnatul haja, utakaa kitako sunnatul haja, kwamba bimaana utanuia kile ambacho wewe ulichokusudia katika kile unachokiendea katika ibadati hiyo. Kwa utanuia kama mimi shida yangu ni riski, mambo yangu yamefungika. Baada ya hapo, ukishamaliza kuswali salatul haja, basi utakaa chini na kisha sasa utaanza kufanya uradi huu au taratibu hii. Jambo la kwanza utafanya istighfari 1000. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Uradi wa istighfar utaifanya kwa idadi ya mara 1000. Baada ya hapo utafatiza na tahlili, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Nayo tahlili hii utaifanya mara 1000. Baada ya hapo utafanya salatu ala nabi, maana utamswalia sasa mtume, nayo utafanya mara 1000. Na katika swala za mtume kuna swala nyingi sana za mtume, ziko nyingi sana, hazina idadi maalum, zipo nyingi nyingi, ila utaangalia ile ambayo wewe unaiona ni nyepesi kwako wewe. Lakini vile vile kuna swala hii ambayo ni fupi nyepesi, alafu ina mambo makubwa zaidi katika majibu, ambayo ni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Utaifanya nayo hii swala ya mtume mara 1000. Istighfari 1000, tahlili 1000, salatu ala nabi mara 1000. Ukishamaliza kufanya hivi, ukiwa bado umekaa vile vile, sasa baada ya hapo utasoma Ayatul Kursi mara 313. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hii ndo Ayatul Kursi, utaisoma mara 313. Baada ya hapo ukishamaliza, utatia sasa nia yako kwa kile ambacho ulichokikusudia Mungu akurahisishie. Uradi utausoma kwa muda usiopungua siku 7 mfululizo. Wallahi nakuhakikishia kwamba ndani ya hizo siku kama ukifanya kwa utulivu, Mwenyezi Mungu atakupa mambo makubwa sana ambayo wewe ulikuwa hujawahi kuyaona. Utapata riziki kwa njia ambazo ni nyepesi zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ilmu ambayo nimeshaifanyia kazi na ikanipa majibu sana, na nikawapa watu wengi hii ilmu, nayo wakaifanyia kazi ikatoa majibu sana. Kwa na wewe ndugu yangu ichukue ili iweze kukunufaisha katika swala zima la mafanikio ya maisha. Mimi leo nimependa nikuletee darasa hili ili uweze kupata kujifunza japo walau kitu fulani ambacho ulikuwa ukifahamu. Natumai kwamba kuna kitu utakuwa umekielewa, na kama ulikuwa unaelewa awali, Basi kuna jambo ambalo umelizidisha katika hili. Vile vile tunahitajia tuweze kupata uwezeshaji wa kuendesha hii channel yetu. Kwa jalia mchango wako wa namna yoyote ile utakayokuwa umepata, basi jalia kuiwezesha channel yetu. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini, kwani ni jambo la muhimu sana katika swala zima la sisi kuweza kuendesha channel hii kupitia maoni yenu, kupitia ushauri wenu, ni jambo la msingi sana. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini. Kama unahitajia visomo vya dua, tiba za asili za namna mbalimbali, maradhi ya namna mbalimbali zinapatikanayo, waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Anayekuletea darasa hizi si mwingine ni wako Maalim Kombo. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.